Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote kwanza ni kuomba subscribe, ulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Tuingie katika somo hili la leo. Tukiangazia nyota ya punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Leo punda, unaweza kuona msukumo na hamasa yako ikiongezeka leo. Athari ya Mazi kwa sayari yako inatoa fursa nzuri ya kuanzisha miradi au kufuata malengo yako. Katika kazi na mafanikio kwa wewe mwenye nyota ya punda, kuanzisha miradi au kufuata malengo kunaweza kuleta mafanikio makubwa. Hakikisha unafanya kazi kwa kushirikiana na wengine badala ya kuenda peke yako. Upande wa kifedha leo hii, fursa za kifedha zinaweza kujitokeza, hususan katika miradi ya ubunifu. Tukiangazia katika mahusiano, onyesha hisia zako wazi, lakini pia kuwa na huruma kwa maoni ya mpenzi wako. Upande wa kiafya, shughuli za kimwili ni muhimu. Zingatia mazoezi yanayohusisha mwili na akili. Leo mwenye nyota ya punda, tumia nishati hii ya leo kwa usahihi ili kufikia malengo yako. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 4 ya mwaka 2025 inaleta mwito wa kufikiri kwa kina na kukuza nafsi yako. Venus na Mercury katika ishara yako zinaleta mabadiliko katika mtazamo wa maisha yako. Upande wa kifedha leo hii, fikiria kwa umakini kuhusu uwekezaji wa muda mrefu. Upande wa mahusiano, hakikisha unafanya mazungumzo ya wazi na watu wa karibu ili kutatua mivutano ya zamani. Upande wa mapenzi, mazungumzo ya kweli na mpenzi wako yanaweza kuleta mabadiliko mazuri. Shughuli za sanaa au muziki zitakuletea furaha na urahisi wa kiroho. Leo ng'ombe, ni wakati mzuri wa kutafakari na kuchukua hatua kuelekea kuboresha hali yako. Tukiangazia nyota ya mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 4 ya mwaka 2025 ni siku zenye furaha nyingi za kijamii na mitandao. Mkurupuko wa Mercury unahamasisha uwezo wako wa kuwasiliana. Katika kazi leo hii, huu ni wakati mzuri wa kujitokeza na kuonyesha vipaji vyako katika mazingira ya kitaalamu. Katika mapenzi leo hii, uhusiano wa kimapenzi unahitaji mazungumzo ya kuvutia na uangalifu. Uunganisho na watu wapya unaweza kukuza mtandao wako wa kijamii. Tafuta maarifa mapya ili kufungua milango ya fursa mpya. Leo mapacha, shikilia nguvu ya kujifunza na kuungana na wengine kwa mafanikio. Tukiangazia nyota ya Kaa, ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nyota ya Kaa Februari 4 mwaka 2025 ni wakati mzuri wa kujenga uhusiano wa kihisia na kuimarisha nguvu zako za kibinafsi. Mwezi unachochea hisia zako za ndani. Upande wa kikazi leo hii, miradi yako ya kikazi inaonyesha matokeo chanya kutokana na juhudi zako za muda mrefu. Uhusiano na familia unahitaji kujitolea na kuelewa kwa kina. Katika mapenzi leo hii, kuonyesha hisia zako wazi kutajenga uhusiano mzuri. Afya ya kihisia, hakikisha unajitunza na kufanya shughuli za kutuliza akili kama mazoezi ya kupumzika au kutembea kwenye maeneo asili. Leo nyota ya Kaa, tumia nguvu yako ya kihisia kujenga misingi imara. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 4 ya mwaka 2025 inaleta msukumo mpya wa ubunifu na uwezo wa kujivutia. Athari nzuri za jua zinakufanya kuwa na mvuto mkubwa leo. Katika kazi leo hii, huu ni wakati mzuri wa kuongeza miradi au kuzindua mawazo mapya kwa kujiamini. Tuangazie katika mapenzi. Kuonyesha tabasamu lako na kuwa wazi kunaweza kuleta mapenzi ya kweli. Shughuli za kisanaa zitakuletea furaha na kujieleza zaidi. Upande wa kiafya leo hii, Kumbuka kuwa na nidhamu katika kujitunza ili kuepuka kujitwisha mzigo mzito. Leo nyota ya Simba, shikilia nguvu zako za ubunifu ili ufanikiwe na ufurahi. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 mpaka Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mashuke leo hii Februari 4 mwaka 2025 inalenga katika usawa na tafakari ya kina. Mercury na Saturn zinalenga kukufanya uangalie kwa makini majukumu yako. Katika kazi leo hii, tumia usimamizi bora wa muda na rasilimali ili kukamilisha kazi kwa ufanisi. Upande wa kiafya leo hii, fikiria kufanya mazoezi ya mwili na akili kama yoga au kutafakari. Upande wa kifedha, kumbuka kufanya maamuzi ya kifedha kwa umakini ili kudumisha uthabiti. Katika mapenzi leo hii, mazungumzo ya wazi na familia au mpenzi yatakuwezesha kuelewana. Leo nyota ya Mashuke, hakikisha unajitunza na kuzingatia usawa katika kila kitu. Tukiangazia nyota ya Mizani, ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Nyota ya Mizani leo Februari 4 mwaka 2025 ni siku ya kuimarisha uhusiano na kutafuta usawa ndani yako. Venus sayari yako inakuongoza kutatua mivutano. Katika kazi leo hii, ushirikiano katika kazi utazalisha mafanikio kwa pamoja. Tutazame katika upande wa mapenzi. Mazungumzo mazuri na mpenzi yatakuimarisha kimhemko. Upande wa kifedha leo hii, kumbuka kuwa makini na maamuzi ya kifedha. Shughuli za sanaa au mapambo zitakuletea furaha na amani ya kiroho. Leo nyota ya Mizani, tumia nguvu zako za usawa katika kujenga uhusiano na kukabiliana na changamoto. Tukitazama nyota ya Nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Nyota ya Nge leo Februari 4 mwaka 2025 inalenga katika tafakari ya ndani na mabadiliko. Athari za Pluto inakuwezesha kuona ukweli wa ndani na kufanya maamuzi muhimu. Katika kazi leo hii, tumia kwa busara katika kuongoza miradi ili kupata mafanikio. Tuangazie katika mapenzi, kuonyesha udhaifu wako kutaleta uhusiano wa kimapenzi wa kweli. Upande wa kifedha leo hii, tathmini tena uwekezaji wako na mipango ya kifedha. Shughuli za sanaa kama uandishi au michoro zitakusaidia kuonyesha hisia zako. Leo mwenye nyota ya Nge, tumia nguvu zako za kiroho kwa faida yako na kujenga uhusiano mzuri. Tukiangazia nyota ya Mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Nyota ya Mshale leo hii Februari 4 mwaka 2025 inaleta hamu ya kugundua na kujifunza. Athari ya Jupiter inakuletea matumaini na mafanikio katika mipango yako ya baadaye. Kazini leo hii, fikiria kwa ubunifu katika kazi zako ili kuzifanya kuwa za kuvutia. Katika mapenzi leo hii, kushirikiana na wapenzi wako kutaleta ukuaji wa pamoja. Upande wa kifedha leo hii, tengeneza bajeti inayokufaa ili uweze kufadhili ndoto zako. Tukiangazia katika upande wa afya leo hii, shughuli za nje na kutembelea katika maeneo mapya zitakufurahisha. Leo mtu mwenye nyota ya Mshale, fanya kila kitu kwa furaha na uchangamfu ili kufikia malengo yako. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mtu mwenye nyota ya Mbuzi, Februari 4 ya mwaka 2025 inaleta umakini katika juhudi zako na uwezo wako wa kufanya kazi kwa bidii. Athari ya Saturn inasisitiza umuhimu wa uvumilivu. Katika kazi leo hii, ufanisi unakuja kupitia juhudi zako za kimkakati na umakini. Upande wa kifedha leo hii, fanya maamuzi ya kifedha kwa umakini ili kujenga misingi imara. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, kuwa na mipango ya baadaye na mpenzi wako itakuimarisha zaidi. Jihusishe na shughuli za ubunifu zinazoweza kuleta matokeo halisi na mazuri. Leo kwa mtu mwenye nyota ya Mbuzi, tumia nguvu zako za nidhamu ili kufikia mafanikio na usawa. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac.
Mtu mwenye nyota ya ndoo leo Februari 4 mwaka 2025 inaleta hamasa ya ubunifu na uunganishaji wa jamii. Athari ya Uranus inakuletea msukumo wa mabadiliko na uvumbuzi. Katika kazi leo hii, tumia mawazo yako ya kipekee kuanzisha miradi mipya na kupata nafasi za kazi. Katika mapenzi leo hii, mazungumzo ya wazi na wapenzi wako yatakuza hisia za kimapenzi na mabadiliko ya kusisimua. Tutazame upande wa kifedha siku hii, fikiria kutumia njia mpya za kifedha kama uwekezaji mbadala. Shughuli za kisanaa au kiteknolojia zitakuwezesha kujieleza kwa ubunifu. Leo mtu mwenye nyota ya ndoo, tumia nguvu zako za uvumbuzi kwa faida yako na jamii yako. Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwenye nyota ya samaki leo Februari 4 mwaka 2025 inaleta wito wa kutafakari na kulinda dunia yako ya kihisia. Neptune inakuongezea uwezo wa kuona mambo kwa undani. Katika kazi leo hii, tumika kwa ubunifu katika kazi zako na kuhakikisha unajilinda kutokana na uchovu. Katika mapenzi leo hii, uhusiano wa kimapenzi utakuwa na ufanisi mkubwa kupitia mazungumzo ya hisia. Kifedha leo hii, pitia upya mipango yako ya kifedha ili kuhakikisha unakuwa na usawa. Jitahidi kutunza afya yako ya kihisia kupitia tafakari au shughuli za kisanaa. Leo mtu mwenye nyota ya samaki, tumia uwezo wako wa kuona mambo kwa undani ili kupata mafanikio. Huo ndio utabiri wa leo. Basi ni kuombe usikose kusubscribe, kulike na kucomment, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.